Ndio maana bwana, magomvi tunawaambiaga tu, magomvi ya mke na mume, nyie angalieni kama hawajawaletea waachieni wenyewe. Maana mnaweza mkaingia kwa anamuonea ndugu yetu, anamuonea, njoo huku. Kesho wanapigiana simu, wanarudi, nyinyi ndio mnaonekana vilaza. Nyinyi ndio mnaonekana wachonganishi wabaya wakubwa. Kwa hiyo we tazama tu, tazama nikupe mfano pale katika bustani ya Eden. Mungu ametengeneza mahusiano mazuri, Adam, Hawa na yeye pale. Hiyo pembe tatu iko hivi. Akaweka utaratibu mzuri kabisa wa kudumisha mahusiano, lakini shetani akaamua kupita kwa Hawa. Akaamua kupita kwa Hawa. Hawa akatoa nafasi. Hawa akashindwa kucontrol appetite zake. Akasema kweli tunda hili alivyoliangalia lafaa, kwa macho linatamanika na nini, akaamua kufanya nini? Kulichuma kinyume na maagizo ya Mungu. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba Hawa akawa amefanya nini? Ametenda dhambi au amemuasi Mungu, kwa sababu Biblia inasema dhambi ni uasi. Ndio maana nilisema unapofanya dhambi kwenye mahusiano, wa kwanza unaomkosea ni Mungu na si mmeo. Mumeo anafuata second au mkeo anafuata second, kwa sababu unakuwa umemuasi Mungu, kwa sababu hayo mahusiano originator ni Mungu na yeye ndiyo amekupeleka kwa makusudi yake. Kwa hiyo unapovuruga, wa kwanza unayemkosea ni Mungu. Kwa hiyo unapokosa kibali, unakosa kibali cha kwanza kabisa cha Mungu, alafu unakosa cha mmeo au cha mkeo. Kwa hiyo Hawa akapoteza kibali kwa Mungu, Adam akapoteza kibali kwa Mungu. Kwa hiyo mahusiano yao yakawa ni vurugu tu, ni lawama. Sasa wanasema ile blame shifting. Mungu anawauliza anasema ni mke wangu huyo, ni mke wangu huyo. Mke anasema ni mume wangu huyo, ni mume wangu. Juzi niliwapa mfano mmoja. I wish hata lile somo lingewafaa sana nyinyi, lakini ndio basi. Lakini niwape ule mfano, wadokolea kidogo kidogo. Niliwapa mfano watoto wa kiume hapa. Jinsi watu wanavyochagizana kule kwenye ndoa. Sasa kuna watu walikuwa, mmoja alikuwa anaitwa Joe na msichana alikuwa anaitwa Jacqueline, ni mume na mke. Wakawa wamekorofishana huko ndani, alafu wakaamua kwenda kwa mchungaji. Mchungaji akaambia, kwa nini shida gani Jacqueline? Jacqueline akamwambia, mimi mume wangu simuelewi. Kila siku ni mkali mkali tu, akija ni mahasira hasira tu, yani hatuna raha hapa ndani, yani hivyo tu. Mchungaji akamuuliza mwanaume, Joe, kwa nini wewe kila siku ni hasira hasira, mkali mkali na nini? Akasema huyu mwanamke anataka sana kunitawala huyu, hana shukurani, Ila nikifanya hivi yeye anataka sana kunitawala tawala. Anamuuliza, kwa nini unataka kumtawala sana mumeo? Anasema huyu mume wangu anajali mambo yake tu, hana muda na familia wala watoto, akija ni makompyuta ni manini. Anamuuliza, kwa nini wewe kila siku hujali familia na nini? Anasema huyu mwanamke shida. Kwa hiyo hakuna anayekubali responsibility yake mwenyewe kwamba mimi ndio tatizo. Kila mtu anamsukumia mwenzake, msukumia mwenzake, msukumia mwenzake. Ndio maana tukasema hivi, jicontrol wewe mwenyewe, usitake kucontrol mwenzako. Jicontrol wewe mwenyewe. Sasa ukisoma kwenye Luka sura ya 22, sura ya 22 mstari ule wa pili mpaka wa 6. Luka sura ya 22, Luka sura ile ya 22 mstari ule wa pili mpaka ule wa 6 anasema hivi, anasema na wakuu wa makuhani na waandishi walikuwa wakitafuta njia ya kumuua. Wanataka kumuua Yesu. Hiyo ni roho ya chuki, roho ya uuaji.
Maana walikuwa wakiwaogopa watu. Sawa sawa. Shetani akamuingia Yuda. Naomba uliangalie hilo neno. Shetani akafanya nini? Akamuingia Yuda aitwaye Iskariot, na ni mmoja wa wale tenashara. Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemadari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao. Wakafurahi, wakapatana naye kumpa fedha, akakubali. Naomba uangalie maneno yanayofuata. Akatafuta nafasi ya kumsaliti kwao pasipokuwapo mkutano. Bwana asifiwe sana. Sasa nimekusomea hivyo vifungu. Anasema pale kwamba shetani kwanza hawa wenyewe hawa makuhani hawa walikuwa wanatafuta namna ya kutekeleza uovu kwa kumuua Yesu Kristo. Hiyo roho tayari ilikuwa inatembea. Ilikuwa inatembea. Lakini hawakuwa wamepata fursa kwa sababu walikuwa wanawaogopa watu. Biblia inasema Yuda akawa amefungua mlango namna hii. Biblia inasema shetani akamuingia. Maanake alikuwa shetani hawezi kuoperate, hawezi kutumika mpaka amuingie mtu, kama nilivyokuwa nimewaambia, mpaka apate mwili wa kuutumia. Kwa hiyo akapata mwili wa Yuda. Biblia inasema akamuingia. Kwa nini alimuingia? Kwa sababu alikuwa nje ya Yuda. Sasa akaingia ndani ya Yuda. Nataka uipate concept yangu kwamba shetani anaweza kupita kwa mmeo, kwa mkeo, kwa babako mkwe, sijui kwa rafiki. Ndio maana nikasema kwamba yeyote anaweza kuwa hatarishi kwenye ndoa yako, awe mtumishi, awe sijui nani, anaweza, kwa sababu huwezi kujua ni saa ngapi shetani amemuingia. Kwa hiyo shetani alivyomuingia, Biblia inasema ule mstari wa 6 pale chini anasema akaanza kutafuta tafuta nafasi. Sasa shetani akishamuingia mmeo, kinachofuata ni nini? Anatafuta tafuta nafasi ya kukusaliti. Akiipata, umeondoka, kabaki na house girl, anaitumia. Sasa siwatishi kwamba msiwe na house girl. Kwa sababu gani? Shetani ameshamuingia. Kwa hiyo anachofanya ni nini? Anatafuta opportunity, anatafuta fursa ya kutekeleza mpango. Ukiniona mimi hivi nilivyovaa na nikapendeza namna hii, kama nimependeza hivi, unaweza ukajua shetani ameniingia saa ngapi? Huwezi kujua. Ndio maana nikakwambia wewe jione usalama wako nao mwenyewe tu, hauko kwa mtu mwingine. Hauko kwa mtu mwingine. Kwa hiyo usije ukafikiri ni kitu rahisi sana, unasema mchukua kaka na dada, sisi tumeokoka, twende tukaombe mlimani. Sawa, nendeni tu mkafunge mkaombe, hakuna shida. Lakini sio kitu rahisi namna hiyo, kwa sababu huwezi kujua ni saa ngapi mwenzako anakuwa amevamiwa, wala huwa haitolewi taarifa. Biblia inasema shetani akamuingia Yuda. Sasa shetani anaweza kumuingia mkeo tu wakati wote, anaweza kumuingia tu mmeo, anaweza kumuingia mama mkwe, anaweza kumuingia na mambo yatakayokuwa yakija. Sasa anatafuta nafasi, atakutoaje hapo? Kuna dada mmoja tunaendelea kumwombea mahali fulani. Baada ya kumwombea, amepimwa kila mahali, kila mahali. Amefanikiwa kwenda mpaka India. Vipimo vyote vinaonyesha yuko safi. Lakini anaumwa, hujawahi kuona. Anachoumwa. Lakini katika kuomba yale mapepo anasema mimi ni baba mkwe. Linaunguruma ile mizimu ya Kichaga. Samahani Wachaga kama mko hapa. Mizimu ya Kichaga inaunguruma. Shalishwa mbuzi, sisemi mbuzi wote ni wa mizimu, zingine ni nyama tu. Anasema huyu hakutakiwa kwenye hii ndoa.
Kwa hiyo baba akakasirika, katuma vitu vyake kwa. Ametuma vitu vyake. Amekasirika kabisa. Amekasirika kabisa. Kwa hiyo shida ni kuvuruga tu, avuruge ile ndoa atoke, kwa sababu kazi sasa mpaka amepumzika kidogo, maana hawezi tena. Na kwenye ndoa manake majukumu yake yanamshinda. Kwa hiyo mume afike mahali aseme, sasa huyu mtu anaugua kila siku. Shetani anapitaga kwenye mazingira kama hayo, kama mtu hawezi kujitawala vizuri. Ndio maana nasema maneno haya ili umjue adui. Usifurahie tu kuingia kwenye mahusiano. Lazima ujue wale watu hatarishi au vitu hatarishi, mambo hatarishi yanayoweza kukufanya usiende kudumu kwenye hayo mahusiano. Ni kitu muhimu sana. Na moja kati ya vitu hivyo ni shetani mwenyewe ambaye hatumuoni kwa hivi, anakuja kwa Eva na Adam, alienda kwa umbo la nyoka. Kwetu sisi anakuja kwa umbo la mama mkwe, anakuja kwa umbo la rafiki, anakuja kwa umbo la mme wako, anakuja kwa umbo. Huwezi kujua, lazima ukae rohoni ili ujue kwamba maneno haya yanayozungumzwa yana nguvu ya kishetani nyuma yake. Kwa hiyo ukae kwenye maombi sawa sawa. Nikamwambia hapa dada mmoja alikuwa amepigwa sana na mumewe na mahusiano mabaya, anamuuliza wifi yake, anamwambia sasa nimepigwa namna hii. Wifi yake anamwambia utazoea tu, kwani lazima ukae kwenye hiyo ndoa? Unaweza ukatoka, utazoea tu kuwa single kama mimi mwenzako. Ndoa nimetoka miaka mingapi na nimezoea tu. Kwa hiyo hata wewe utazoea tu. Yaani unaweza ukaona kwamba kuna nguvu, kuna uvuvio wa maneno ya kishetani kutoka kwa huyo dada. Sasa ukijua unakaa rohoni na kumwambia Bwana, ninayapinga, ninayavunja, ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu. Unapangua kila neno linalozungumzwa na wifi, linalozungumzwa na marafiki, kwa sababu sio kila mtu anafurahia ya mahusiano. Ibilisi hapendi. Na ndio maana swala la ndoa, swala la mahusiano ni swala la kimungu, na Ibilisi siku zote anapinga mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo tangu unaanza uchumba vita inaanza, eh? Ukifanikiwa kufunga ndoa sio imeisha, ndio unaanza nyingine. Ukiingia kwenye ndoa vita inaendelea. Kwa hiyo maisha yetu ni maisha ya maombi na kupinga nguvu za adui. Lakini waulize watu kwenye mahusiano, mara ya mwisho lini kuombea ndoa yako? Anasema tangu tufunge hata sijawahi kukaa nikasema tuombee ndoa, hajawahi. Sasa unaishi vipi? Shetani ni mjomba wako kwamba anafurahia sana hiyo ndoa? Haiwezekani, haiwezekani. Haiwezekani. Lazima mpate muda wa kufunga kwa ajili ya ndoa yenu, mahusiano yenu, mpate muda wa kuiombea, mpate muda wa kuombeana. Yaani mimi kwa neema ya Mungu, hakuna siku ambayo sihitaji ndoa yangu kwa Mungu. Haipo. Yaani haipo. Haipo. Maana kama tulivyosema, marafiki wengine wakiwaangalia mnavyoishi wanasema, wanajidai wanapenda, kwa nini wanaishi namna hii? Tumeona. Tumeona. Ndio maana nasema tuko hivi ni sawa, watu wa Mungu tuko hapa hivi ni sawa kabisa, hakuna shida, tunapendana, lakini hatujui ni saa ngapi mwenzetu amevamiwa. Hatujui. Bwana asifiwe sana. Ndio maana shetani alipopitisha wazo lake kwa Petro ili azuie mpango wa Mungu, Yesu alikuwa rohoni, akaona nyuma ya wazo lile la Petro kuna nguvu ya kishetani. Kwa sababu shetani anachofanya, anakupa wazo alafu nakufanya wewe ulifanye la kwako. Unalimiliki lile wazo, unaliona kama la kwako, alafu unaenda kulitekeleza. Yesu akamwambia, rudi nyuma shetani. Kwa sababu huyawazi yaliyo ya Mungu ila ya wanadamu, rudi nyuma. Kwa hiyo mtu anaweza akaongea namna hii ukiwa uko rohoni ukajua kabisa kwamba hili wazo au hili neno lina uvuvio wa kishetani na ukajipanga vizuri.